Huku sehemu mbalimbali za nchi zikiendelea kushuhudia maafa na uharibifu mkubwa kutokana na mvua kubwa ya Elnino, kaunti ya Taita Taveta imelalamikia changamoto za kifedha katika matayarisho ya kukabiliana na janga hilo. Marion Bidha anatuarifu.
Adam Keri ambaye ni afisa mkuu wa majanga katika kaunti hiyo amesema tayari mvua kubwa imeshuhudiwa na kusababisha maafa pamoja na uharibifu mkubwa ikiwemo kutatiza shughuli za usafiri.
Currently kama vile tuko na Elnino, those hotspots ambazo zimeshikana na Elnino, we also respond as a county pamoja to ensure that people do not suffer from the effects of the disasters.
Keri ameongeza kwamba serikali hiyo inahitaji takriban shilingi milioni 300 za kushughulikia majanga, lakini hadi kufikia sasa ni shilingi milioni 10 tu ndizo zinazotegemewa, huku wakisubiri fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Mostly unajua kwamba majanga kwanza, the magnitude, haujui ile level itakuja ni level gani, but number two, inadequate funds. Pesa ikiwa ni chache to respond to disasters inakuwa pia ni shida.
Aidha, katibu mkuu wa kaunti hiyo Patrick Meso amesema kwamba wamekuwa wakijaribu kukabiliana na madhara ya mvua ya Elnino. Meso amekariri kwamba juhudi zao kutafuta msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa zimeambulia patupu baada ya kufahamishwa na kamishna kuwa hakuna pesa zozote zitakazotumwa kutoka kwa serikali ya kitaifa.
National government kama iliahidi itatoa pesa, iharakishe huo mpango haraka, maana tayari Elnino ishaanza madhara yake. Kwa hivyo kwa nini waahidi mambo ambayo hawafanyi?
Hata hivyo, bunge la Taita Taveta linadili bajeti ya pesa zitakazoshughulikia majanga ya mvua ya Elnino, hasa kurekebisha baraza, kuwapatia waathiriwa vifaa vya nyumba pamoja na chakula.
Fedha zilizoko ni chache, hatuwezi kusema hatuna pesa, lakini zilizoko ni chache na kile kiwango tulichonacho sio kile kiwango tulichopanga. Mnajua mpango wetu ulikuwa ni 303 million. Saa hii county government iko na around 10 million. National government ni ile pesa kidogo kidogo imeletwa.
Where the mistake is, how it's supposed to be done, and
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, naitwa Marion Mbitha.